Amesajiliwa Selemani Mwalimu na ametangazwa kwao, lakini anaishi kwetu. Wewe unasemaje?
Kwamba lile goli ni halali.
Eh, halali.
Kizinga nyinyi ndio mlikuwa mnalikataa siku zote hapa.
Kama nilikataa mimi nilikuwa nimelewa, sio mimi. AI.
Kwamba lile goli alifunga Selemani Mwalimu.
Halali kabisa na tunalo na tushalichukua toka jana.
Lakini viongozi wao wanasema ni kama usajili wa Gomez ni wa kawaida sana afu mmetoa pesa nyingi.
Wao ndio wanasema.
Hujamsikia kwani?
Sawa, aliyemtambulisha nani?
Bodi ya wakurugenzi imesema kabisa.
Aliyemtambulisha nani?
Gomez. Engineer ama mara ya kwanza?
Simba msimu huu wamemtambulisha Selemani Mwalimu mara ngapi?
Yes, walimtambulisha niliona mara mbili.
Mara ngapi? Mara ya kwanza walimtambulisha wapi?
Walipost kwenye kurasa zao.
Wakasemaje?
Gomez ni mnyama.
Miaka mingapi?
Miaka nimesahau.
Walisema tayari washamalizana naye. Amesha saini na anaonekana amefanyaje? Amesaini. Lazima tuwaambie Watanzania kwamba hii nchi hakuna timu ambayo ni waongo kama Simba. Simba wamemsainisha karatasi isiyokuwa na pesa Selemani Mwalimu. Watanzania wengi tumeshuhudia.
Ndio.
Umemtambulisha wenye mchezaji wao wakasema sio kweli. Unamtambulishaje mchezaji ambaye sisi hujatupatia pesa? Wakamchukua mchezaji wao wakamrudisha wapi?
Oya.
Simba. Wakasema pamoja na figisu zote, pamoja na nini nini zote, macho kwenye kideo, macho kwenye TV, macho kwa Kizinga, macho kwa Engineer Hersi, watu wote macho kodo wapi? Kwenye television wanaangalia nini?
Kwenye screen pale. Wanamwangalia Gomez.
Akasema ni mchezaji wao halali, wamemfanyaje?
Wamemsajili.
Wewe na mimi kwa nini tusijiulize? Kama wewe unasema ni mchezaji wa kawaida sana, aliyemtambulisha nani?
Wao wenyewe Simba.
Kwa hiyo mliwadanganya wana Simba. Wana Simba wanatakiwa wajue sasa hivi wana viongozi ambao ni waongo.